Tunaomba katika ligi watuingizie Manchester City kidogo, tucheze nao mechi moja afu iondoke. Matokeo yote akiwa suluhu yahesabike kwenye ligi.
Kwa performance ya Yanga yani.
Kwa performance hii ya Yanga iitwe na Liverpool icheze mechi hata moja. Papa! Tukitoa draw watuhesabie kwenye ligi tumesuluhu.
Mbona kama mnajiamini sana?
Ah, Yanga kuna mtu akumfunga ngao ya jamii, uliza kachukua nani ngao ya jamii?
Atokee wapi?
Afu Yanga sasa hivi unahitaji hata kuiongelea kwa nguvu. Yaani sasa hivi Yanga natamani tu niambie Yanga, nikwambie Yanga bingwa nikalale. Juu Yanga ni burudani. Yaani Yanga ni burudani. Yaani mimi hata hivi sasa mnaona kama mnaniumiza koo. Yanga vipi? Yanga bingwa nikalale. Kwa sababu we Mwamnyeto kija anaokoa, ikija Baka ndo usiseme anafunga hadi goli, saluti nyingi, ikija kwa Shalulile anakufunga, ikija kwa sijui kwa She Tule.
Safi.
Nani umpe man of the match? Hilo ndo tatizo la watu wa kuiangalia Yanga. Nani wampe man of the match? Wampe Yao Kouassi, wampe Max Nzengeli, wampe Kongandras, si wampe nani? Ndio hilo tatizo. Lakini Yao Kouassi ni mchezaji ambaye anahitajika awe man of the match siku ya leo. Na katika MVP inabidi wampe Max Nzengeli katika hii ligi. Hakuna kama Max Nzengeli.
Ligi bado haijaisha lakini.
Mechi tatu MVP unamchagua nani katika hizi mechi? Hata kama ikisha leo ni Max Nzengeli.
Shaisha hii.
Lakini kule upande wa pili kuna Libasi ambaye anachukua kila siku.
Anachukua nini brother?
Anachukua man of the match.
Si ndio nakwambia Yao Kouassi nani kashachukua afu kapiga goli mbili. Yeye hajafunga goli mbili. Kwa hiyo man of the match Nzengeli na mchezaji bora wa nani MVP Max Nzengeli. Imeisha. Afu Yanga sasa hivi unahitaji hata kuiongelea kwa nguvu. Yaani sasa hivi Yanga natamani tu niambie Yanga, nikwambie Yanga bingwa nikalale. Juu Yanga ni burudani. Yaani Yanga ni burudani. Yaani mimi hata hivi sasa mnaona kama mnaniumiza koo. Yanga vipi? Yanga bingwa nikalale. Kwa sababu we Mwamnyeto kija anaokoa, ikija Baka ndo usiseme anafunga hadi goli, saluti nyingi, ikija kwa Shalulile anakufunga, ikija kwa sijui kwa She Tule nani, She Ibrahimu ndo hatari.
Safi.
Yaani kila mtu ni hatari. Kila mtu ni hatari. Hii Yanga sasa hivi ndio maana hata rais wetu hapati shida dada. Yanga bingwa anaacha maiki anaenda kulala.
Sasa.
Niulize swali, wewe una swali?
Kiwango cha Chuga Boy vipi?
Hey. Kama Ronaldinho Gaucho. Uchuga boy ni kama Gaucho.
Lakini kocha amesema hajaridhishwa na kiwango chake.
Bado sio kocha kulizika na kiwango chake, timu nzima bado hajalizika. Huyu kocha mbaya. Ogopa kocha anayekujua wewe unavolala, unavoamka, unaitwa nani, alafu mtu kutoka South Africa hata mwezi bado anakujua wewe kabila lako. Ogopa sana kitu kama hicho. Huyu kocha anakwambiaje? Kwa hii Yanga hata 75% haijafika. Nusu tu haijafika ya performance anayoitaka yeye.
Kwa performance.
Na tunaona kweli Boka anavyocheza. Boka alivyocheza juzi, jana na leo tofa anazidi kuwa mzuri, anazidi kuwa mzuri, anazidi kuwa mzuri. Kwa hiyo hii Yanga ya sasa hivi tunaomba katika ligi watuingizie Manchester City kidogo, tucheze nao mechi moja afu iondoke. Matokeo yote akiwa suluhu yahesabike kwenye ligi.
Kwa performance ya Yanga yani.
Kwa performance hii ya Yanga iitwe na Liverpool icheze mechi hata moja. Papa! Tukitoa draw watuhesabie kwenye ligi tumesuluhu.
Mbona kama mnajiamini sana?
Ah, Yanga kuna mtu akumfunga ngao ya jamii, uliza kachukua nani ngao ya jamii?
Atokee wapi? Mimi kwa nasemaje?
Ni nyinyi.
Si Yanga. Ngao ya jamii kapigwa mtu moja. Mechi inayofuata kapigwa mtu tatu. Mechi inayofuata kapigwa mtu tatu. Mechi inayofuata kapigwa mtu nne, kapigwa mtu nne. Sasa
Official tumalize na wale ambao wamemtambulisha kwa upande wangu, ambaye ni anaonekana ni kama vile wanamlinganisha na upande wa pili, Sheikh Tule Madevu.
nani? Sasa hivi shama kwa Shalulile. Ah, kwa kuwa mama. So alisema Shalulile na mtu wa kudumbukia sawa.
Tutakudumbukia.
Si yule Dumbia, si anadumbukia. Walimfananisha na Shalulile. Sasa hivi washama kwa Shalulile wanakuja kwa shehe.
Sheikh anaonekana performance yake ni,
Watakuja watasema tu bado. Unaambiwa ile shehe anapocheza hata Selusi hajafika. Sasa wewe uogope.
lakini hajafunga mpaka sasa hivi.
Nani hajafunga?
Tule Sheikh.
Sasa kila mtu akishinda sina kopo timu tena kopo basketball. Kwa nini ulofunga hao hawajalizika mpaka afunge Shetule? Hao situpangie mchezaji wa kufunga bwana. Sisi anafunga hadi Baka.